Usafi wa kutosha kuweza kuikata keki hiyo. Kwa hiyo sasa nakuomba kwa heshima na taadhima uweze kumsaidia kukisafisha ili yeye aweze kukata keki hiyo. Tafadhali.
Masai anaanguka chini, anasema nitakutumikia siku zote. Makofi mengi sana kwa bibi harusi tafadhali. Familia ya bibi harusi hatupo, makofi na vigelegele jamani.
Kwa namna tunavyomfahamu Luteni Baraka, yeye ni mtu ambaye usafi ni kipaumbele kabisa katika kila kitu anachofanya. Sasa tunaona ameshasafisha kwa mara ya kwanza, tuone kama itamtosha au ameridhika ili zoezi liendelee. Hajaridhika. Nataka kuomba bibi harusi uendelee kusaidia kitala mpaka king'ae. Taratibu anafuta kitala. Tunakushukuru kwa sababu umeweza kuuvuka.
Ni mara ya pili sasa, sijui atampeleka mara ngapi chini. Mimi nawe sijui.
Sisikii makofi na vigelegele. Sasa bado kinaenda kuangaliwa kitala kama kinatosha. Naona watu wengi hawapigi makofi kwa sababu kila mtu anataka arekodi, ana simu mkononi.
Wanajua ni adhabu. Masai anaanguka tena.
Haijatosha, haijatosha. Tunakuomba bibi harusi usituchoke. Hivyo ndivyo tulivyolelewa.
Afande Mondu, ni mara ya tatu.
Tunaheshimu sana. Ni mara ya tatu.
Mara ya tatu sasa.
Tunakuomba uendelee kutuvumilia. Najua kwa sababu umeweza kupiga goti, tunakubali umeshakubali kuwa Msukuma. Leo kubali pia kuwa mwanajeshi kwa kutusafishia kitala chetu. Makofi na vigelegele.
Anaweza kaenda mara nne. Mimi na wewe hatujui.
Sasa naona amekubali, kitala kimeng'aa. Makofi na vigelegele. Sasa zoezi la keki linaendelea.